Jana kuna ile video ya vitunguu kumea. Watu wengi walikasirika, oh, hujafika point, oh, hujatuambia maana yake ni nini, oh, oh, oh. Watu walitaka kujua kitunguu kumea kwa nyumba ina maana gani? Guys, angalia hiyo kitunguu venye imemea. Haijaharibika mahali popote, alhamdulillah, haijaharibika. Yani instead ya iharibike inamea. Unaona? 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 Hata hii, angalia, inamea tu. Na hii ni kitunguu saumu, ona venye inamea. Unaona? Kumeza kitunguu kwa nyumba yako hivi, ona. Hii sijui kama mnaona juu ya filter. Unaona venye inamea? Sawa. Sasa maana ya vitunguu kumea nitawaambia. Ona. Sio kila mtu anaweza kameza vitunguu kwa nyumba. Si kila mtu. Kuna watu nyumba zao badala kitunguu kitu imee uanga inaoza. Na ni vizuri sana kwa nyumba yako kitu ikimea namna hii. Unaona venye iko kubwa? Hii hata inapunguza umaskini, manake hata kama ni kutumia unaweza ukachuna hii na hii na ukapikia na hii ingine bado ikiendelea kuzaa. Hauoni kama huo ni utajiri? Hauoni kwa fikira yako yenye Mungu alikupatia? Hauoni kama hii ni blessing? Hauoni kama mkono wako ni mzuri? Hauoni? Manake kuna watu mikono zao zishaharibiwa, mikono zao zikaekwa mbanga, mikono zao zikaekwa mbanga. Na wewe hutaki kujitoa mbanga, hautaki kujitoa mbingu. Kila kitu kishika kinavunjika, kinaharibika. Kumezesha kitunguu hivi kwa nyumba sio kila mtu. Kuna watu wakikuja hii jiko badala vitunguu zimee zinaoza. Zinaoza kwa sababu ya energy ya mtu. Utameza kitu hivi kwa nyumba yako kulingana na energy yako na moyo wako. Kitu kumea hivi si haraka, si rahisi, ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio nilikuwa namaanisha. Nimwegwa. Iache imee. Hii inamaanisha angalia kitunguu kimea kwako kwa nyumba, hauna, ujiangalie, utapata tu shida shida tunaisha, tu maskini umaskini tunaisha. Maana hii ni baraka. Na ndio watu wa kitambo walikuwa wananunua, wanaacha vitu zingine zinamea kwa nyumba ikiwa kama baraka. Ndio unaonanga mimea vitu zikipandwa kwa nyumba ndio ziweke nyumba uhai. Alafu mahali hii kitunguu inamea sasa ndio nataka kuwapatia hiyo point. Na before niwapatie hii point hapa, wacha nikuje kwa hii. Chukua bay leaf uweke kwa pilo yako yenye unalalianga, alafu utakuja uniambie. Chukua bay leaf uweke kwa ndoo mati yako, alafu nitakwambia maana yake. Ama uchukue ndimu, dry lemon, uweke kwa kichwa ya, kwa pilo yako, ama uitwange twange hivi umwage pale kwa mlango yako doormat. Unajua inasaidia nini? Wacha nikuonyeshe maana yake kabla hujaanza kushikwa na pepo uanze kusema shirki. Wacha nikuonyeshe maana yake. Na kama wewe unauza nafaka, hii itakusaidia sana. Wacha nikuonyeshe. Tunaongeanga kwa vitendo, sio maneno. Sasa kabla hujaanza kunirushia muniu, maana yake ni hii ni mchele. Unaona hii ni mchele. Hii ni mchele. Iko wapi hiyo lemon? Lemon iko huku, ndio hii. Sijaweka saa hii. Hii inakaanga hapa. Unaona? Unaona maana yake ni nini? Unaona maana yake wale wadudu, wadudu wadede, wadudu hawataingia kwa chakula. Unaona? Hawataingia kwa nafaka zako. Hiyo ina protect your food. Inakuwa haina ngulu. Haya, japo kwa sukari. Unaona? Ndio mwachage kusema hizi vitu Waiguru wanajua, si Waiguru wanajua. Kwani vitu mimi zitaharibika nikiwa nazo na ninajua dawa? Si unaona hiyo ni sukari? Eka hivyo. Kuna wadudu ndo. Jana nilitoa hii video nikaona TikTok wameitupa, hamukuona. Nikairusha huko kwingine. Iende iniletee hizo mandolale. Sasa umeelewa, umeelewa. Na kitunguu saumu, unaona hii kitunguu saumu, eka kwa vyakula vyako. Enda uchukue kitunguu saumu, eka kwa sanduku yako, kwa nguo yako. Hii kitunguu saumu chukua punje mbili tatu. Punje mbili tatu kama hii. Si unaona kama hii yenye imemea, eka kwa pilo yako. Unajua itakufanyia nini? Uta breathe vizuri, tule tu insect, tukunguni, tundaa, tu vitu ndomba, vitu zenye zinaweza hata zikakuingia kwa mapua, pamoja na mashetani wa kiroho.
Hakuna mshetani atakuja kukusumbua hata usiku kama umelala. Hakuna mdudu atakuingia kwa masikio. Na ufanye dua zako, ufanyenge haya kursi. Juu sasa unaona watu usiku mtu anaingiwa na makitu kwa masikio. Hii inaua mdudu yoyote mwenye anaweza kuwa kwa pilo akudhuru. Umenielewa? Na ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema before uende kulala, kung'uta kitanda, hamkungutangi. Tunaambiwa before tuende tulale tusome aya kursi, hamusomangi. Lakini ujue hii haita kuprotect without aya kursi. Eka aya kursi, eka nini hii ya wadudu wa physical na spiritual. Madake mdudu ni mdudu. Unaona pale kwa ndomat nimekwambia uweke bay leaf kwa nini, ama uweke kitunguu saumu, ama uweke hii lemon. Wale wadudu wanaingia kwa nyumba, siafu dhigiriri, wote hakuna ataingia, awe ni wa kutumwa ama awe ni wa kinini, hakuna mdudu hataweza kuingia, haezi akaruka hii bay leaf. Ndio maana hizi vitu Mwenyezi Mungu ametupatia kama neema, tumia. Wewe uko na serious, unauza vitu zako, unauza manguo zako za mitumba, chukua hizi bay leaves, eka nguo zako hazitakuliwa na panya, hazitakuliwa na mudhoa. Vitu rahisi rahisi rahisi. Sasa kitunguu yako ndio hii nilikuambia ikiwa kwa nyumba. Hapa hutaona ndomba. Unajua ndomba? Hautaona tu tundomba tukizunguka zunguka hapa. Hii ina cleanse nyumba wakati inamea, ina cleanse nyumba hii na inalete mbaraka, kwa sababu hii ni kitu iko hai. Kwa hivyo pesa yenye iko kwa hiyo nyumba iko hai. Hii hata peleka bedroom, eka pale kama maua, wacha ikae hapo bedroom yako, ina cleanse nyumba yako yote, inakuwa safi. Nechao mkiambiwa vitu mna haya. Hii ni ya maana sana hii. Kwanza dry lemon unaweka mpaka kwa kichwa, wenye watu mko na chawa, unajikuna kichwa, chukua bay leaf. Ingiza, ni sitaingiza sasa. Ingiza, unaingiza vitu zingine kisiri na wewe sio unafanya watu wakiona. Unaona, hii lemon ingiza. Kwanza umeshuka nywele, si uko na mawigi, si uingize. Si utembee nayo. Chawa ndaa, hakuna kitu itakuuma. Tumemalizana. Hiyo ndio maana yake, mimi sina maana ingine. Na hiyo ingine ni kukula. Hii inamaliza pressure. Inatengeneza sukari yako inakuwa balance normal, kaswende na ngonodia. Hizi zote hizi. Na ukitaka kuchanganya ginger, turmeric ndio hii dawa ya kaswende. Ndio hii, ndio hii, ndio hii dawa ya infection. Hicho kingi Mungu lasia. Ndio hii dawa ya sukari. Bay leaf. Kuna kitu ingine unataka? Kuna kitu ingine mnaweza mkaniambia? Si mimi nimemaliza kazi yangu ya leo. Sasa wewe baki ukisema video ni mrefu, mimi najua nimekuelimisha, mwenye masikio amesikia. Hiyo ndio maana hizi vitu mtajua lini? Kitu kadogo utakuwa unakimbia kwa mganga, unakuliwa pesa. Hiyo pesa si ukule. Si uende utoe sadaka, si utoe zaka. Vitu zingine kama hizi Mungu alituumbia tunaweza tukafanya. Na maombi. Maombi ni kitu hata hutaenda kununua. Utakulwa na chawa mpaka lini kwa nyumba yako kumejaa ndomba? Si utumie hii na uweke hii bay leaf kwa nguo, hata utaona nini kunguni ama wale wadudu wanakulanga mavitu. Hakuna mahali utaona, lakini ukikuja ukiambiwa unasema oh, waganga, oh, wachawi. Na hii tunaitanga na kikwetu ndawa ya wendo. Hii kitunguu saumu sasa muioni juu ya filter. Kitunguu saumu na Kikamba inaitwa dawa ya mapenzi. Na kitunguu tunasemanga na Kikamba ni mukangele. Kitunguu ni mukangele. Ukitaka kukarangia mume wako ni kitunguu. Venye utakaranga ndio atapenda chakula yako. Huu uwezi ukatumia kongosete ukajua inamaanisha nini. Ya. Tumemalizana. Video ni refu ya dakika 10. Mimi nataka kudeal na watu wenye wako na pesa. Juu hii bay leaf inavutanga pesa. Kwa hiyo ukikuja hapa kunililia ati oh mbando mbando my friend. He, enda huko. Enda kwa moyo ndio anakuanga na video fupi za second na video nzuri pia. Ye Mungu amempatia kipaji ya kuongea haraka haraka bila kusita. Enda kwake kama wewe ni mtu wa bundle, kama wewe ni mtu wa whereby na time, kuja hapa. Eka earphone nisikize, utanielewa vizuri. Na nimemaliza. Muende mnisupport kwa YouTube channel. Naitwa Zamzam Rehema. Manake mkibembelezwa mtaki.
Twende nalo, muende msubscribe, mhiti notification. Nikute ujaenda, utaniambia kolokolo.